Mwenye pupa kuelekea uhitaji. Mithali 21:5. Mithali 19:2 inasema, tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa, naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi. Tena si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa. Kukosa maarifa ndio huko kukimbia kimbia, una hanja hanja. Unakosa maarifa, una faster huko faster. Lakini Biblia inasema bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Unajua mithali ni tamu kwa maana inauliza alafu inajibu. Ni kama mashairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema hapo maarifa, lakini bii yake anasema bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Samueli wa kwanza, tuende kwenye pointi nyingine. Samueli wa kwanza 13:5. Sauli alikosa utulivu, akaamua kwa pressure, ndio tunasema ya watu, akaamua kwa papara. Watu wakamwambia Bwana Mungu, Bwana yeye, sisi tunatawanyika. Unajua, unaweza kuona wakati mwingine watu wanakuacha, watu wanakukimbia, watu hawakuelewi. Kwa sababu watu hawakuelewi wanakukimbia, ukasema basi mimi Bwana naamua. Kumbe jibu lako liko karibu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kumbe jibu lako liko karibu. Wewe umeamua kwa sababu ya pressure. Ni hatari sana. Naye Samuel, nitasoma Samuel 13:5. Maandiko ni marefu yenye kuelezea hicho kipengele na muda wangu naona haunitoshi. Nitasoma tu kidogo kwa mstari wa 5, nasema Sauli akabaki huko Gilgal, navyo vikosi vyote vilivyokuwa pamoja naye vilikuwa vikitetemeka kwa hofu. Akangoja kwa siku 7, muda uliowekwa na Samuel, lakini Samuel hakuja. Samuel alikuwa ni, tunafahamu, alikuwa anakuja hapa ili kuweza kufanya ibada ya kumtolea Bwana dhabihu. Kwa hivyo walikuwa wakimsubiri. Tunajua kwamba wa Israeli walikuwa hawapigani mpaka wamuulize Mungu na wafanye ibada, watoe dhabihu, na Mungu anazungumza kuhusiana na vita. Amen. Kwa hiyo hakuwa amefika hapa kwenye uwanja wa mapambano. Lakini Samuel hakuja Gilgal. Nao watu wa Sauli wakaanza kutawanyika. Pressure inaanza. Pressure inaanza. Mwambie jirani yako, pressure inaanza. Maamuzi. Tunasema tunajifunza maamuzi. Sauli hapa ni kiongozi, anatakiwa afanye maamuzi kuhusiana na jambo fulani. Kuingia kwenye vita ama kutoingia. Na hawezi kuingia kwenye vita mpaka wamemuuliza Mungu. Hawezi kuingia kwenye vita mpaka wametoa dhabihu. Ni taratibu na kanuni ya ibada ya Israeli. Lakini anakabiliwa na pressure ya nini? Ya watu kutawanyika, watu wanamkimbia. Watu wamesema nini juu yako asubuhi ya leo? Kinachokufanya mpaka ukimbilie kufanya hicho unachotaka kukimbilia ambacho ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Wamesema nini? Haleluya. Watu wamesema nini juu yako? Mpaka wasema, mimi bwana basi. Huu wokovu mimi basi. Huu ulokole mimi basi. Kama huyu anasema hivi hivi, mimi nimechoka. Watu wamesema nini? Unajua mtu anaweza kaanza kukwambia jambo mpaka ukasema bwana hii ni inatosha, enough is enough. Mungu simuoni. Samuel hapa Sauli anasema mimi simuoni Mungu yuko wapi? Nitajichukulia hatua zangu mwenyewe. Tuendelee, Biblia inasema basi akasema, watu walivyotawanyika, anasema basi akasema nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Maamuzi hayo. Maamuzi yasiyo na maana. Maamuzi yasiyo na mantiki. Kwa nini hayana maana? Kwa sababu mwenye kutoa sadaka ni mtu mmoja tu, kuhani Mlawi. Mtu mmoja tu. Wakati huo akishika mtu mwingine alikuwa Mungu anaweza akamuua kabisa. Ni kuhani aliyechaguliwa na Mungu. Amefanya maamuzi mabaya. Naye Sauli akatoa sadaka ya kuteketezwa. Mistake kubwa sana. Mistake kubwa sana. Mara alipomaliza kutoa hiyo sadaka, Samuel akatokea, naye Sauli akaondoka kwenda kumlaki. Unaona sasa? Siku 7 amesubiri. Alipoamua kutoa, kumbe mtu yuko mkwajuni tu hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoamua kutoa, unapoamua kumwacha Yesu, kumbe Yesu ndio anarudi. Yaani siku unaposema mimi Yesu basi, Yesu anarudi, ndio anarudi. Unaweza kusema hizo ni story. Unajua kuja kwa Yesu ni kuondoka, hata wewe kuondoka duniani ni kurudi kwa Yesu. Siku unaamua kumwacha Yesu tu, mkwajuni pu mzinga, tunakupeleka pale. Umekaa miaka yote na Yesu na wokovu, umetunza Yesu, umekwenda na Yesu vizuri. Mimi nimechoka, sitaki tena.
Na huyu Yesu amechelewa. Amechelewa. Unamwacha. Tu malaria kali tunakupeleka pale. Miaka yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamuaje? Tufanye maamuzi yenye mantiki, yenye maana. Jina la Bwana libarikiwe. Sauli, nilikuwa napata hapa picha ya Sauli. Inaonekana Sauli alijuta sana. Inaonekana alikwenda kumlaki kwa machozi, kwa kulia kwamba kitu gani nimekifanya. Kumbe ulikuwa tu hapa. Lakini ninaamini kama Sauli angeangalia neno la Mungu asingethubutu kuitisha sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kama ambavyo wewe usingethubutu kwenda kutaka kuolewa na mataifa kwa sababu umechelewa kuolewa. Sasa hapa wanaume wameisha. Siku unapoamua tu kwenda kwa mataifa, kumbe mumeo analetwa. Unapishana naye. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.